Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo, lakini sisi hatukutaka ushindi tu, tulikuwa tunataka tushindane kwa kuweka rekodi vile vile. Kwa hiyo hapo mwana mtu kacheza goli 8, lakini tunashukuru huu mzigo ulikuwa wa watu. Kwa hiyo Singida amefanya kubeba mzigo wa watu tu, lakini kikubwa tumepiga kama hivi na tunategemea kuchukua ubingwa karibuni. Sisi lengo letu ni ubingwa.
Magoli 8 kwenu yametosha?
Magoli 8 hayajatosha, still tuko tunataka kama goli 10, kwa sababu sisi sio kushinda tu, tunataka tushinde huku tunaweka rekodi ambazo kwenye ligi hamna mtu ambaye anaweza kuja kufikia. Ndio lengo letu sisi lilikuwa. Lakini kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 na goli 8, lakini target yetu ilikuwa ni goli 10.
Magoli 8 dhidi ya Singida United yamepunguza uchungu kidogo wa kipigo kutoka kwa watani zenu Yanga.
Uchungu sio kwamba tumepunguza, huu mzigo ulikuwa wa watu. Kwa hiyo hawa ndio wamepata uchungu kwa sababu mzigo wamechukua mzigo ambao sio wa kwao. Kwa hiyo ndio wale jamaa wanakutana shangilia sana kwa sababu ile mzigo lilikuwa la kwao. Kwa hiyo lazima Huu mzigo ulikuwa wa Yanga Afrika.
Huu mzigo ulikuwa wa nani?
Kwa hiyo Singida wamewasaidia kubeba ndugu zao mzigo huu. Kwa hiyo mzigo umeelemea tu, lakini mzigo ulikuwa na wenyewe. Ndio maana unakuta wanashangilia sana.
Dada, hili kapu ni kitu gani?
Hili kapu la magoli yani.
Magoli ya Singida United.
Ya Singida, lakini Singida sisi kama Yanga B tu yani hawa. Kwa hiyo ili kapu istawi lao. Ila ninachosikitika sana ni ili kapu ni la Yanga sio la Singida. Yaani haya magoli ni yao, sema tumefeli tu sehemu, huu mzigo ni wao.
Huu mzigo ulikuwa wa Yanga, lakini kwa bahati mbaya umedondokea kwa Singida.
Ndiyo, lakini ukweli ni kwamba huu mzigo ni wa Yanga, goli nani wa Yanga.
Kwa Simba na Yanga bado zipo kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup. Dua zenu zinasemaje?
Dua zetu yani FA, yani asubuhi mchana jioni tunaomba tukutane nao FA tena. Yani tunaomba asubuhi mchana jioni tukutane nao. Ila hili kapu lao tunataka ile goli moja la Morrison wamelipataje?
Mliuliza mara ya kwanza hii sare wameipasema ili goli moja wamelipataje? Tusije tukaendelea kuishi hivyo tunasubirisha.
Hatuishi kwa sababu maisha huwezi kuishi na kwa kukalili. Ila ukweli ni kwamba ili kapu lao, ndio maana nimekuja na kikapu changu kutoka nyumbani kwamba ili kapu la magoli ni la Yanga. Lakini kwa nini kimedondokea kwa Singida? Yaani ndio kinachoniuma kakaangu.
Yanga kwani mlipanga kupiga ngapi?
Hizo hizo hata 7, lakini 8 hii leo nimesikitika sana kupigwa Singida kwa sababu wanashuka daraja. Hatuwezi kuwafunga magoli kama haya mpaka nabeba kapu. Hili kapu ni la Yanga.